Ile
Yeah, let's sit. Let's sit. Thank you, Dan.
sisters.
Njoo anakuja.
Lakini taka maalim wakati wajua mimi hupenda sana mtu akizungumza alafu atia aya. Kwa hivyo
Shika.
Mimi ndio chairman. Shabani.
moderate as many people as possible.
Hii itafika yote hiyo.
Okay. Sisi tuko hapa kwa kutoa shukurani kwa wananchi wote wa Kwale. Kwanza walikuja hapa katika mazishi ya mama yetu Zainabu Chidzuga yaliyofanyika jana. Pili, tunataka tutoe shukurani zetu kwa watu wa Nairobi ambao kwamba walisimamia gharama ambazo kwamba zilikuwa zimetushikilia ama zimesimama hospitalini, na kufatana na mambo tuliambiwa ni ndugu zetu ama dada zangu, ni kuwa gharama hizi zilipwa na ofisi ya President Uhuru Kenyatta, na hatutaki tunyamaze kama hatutatoa shukurani kwa President, na hatutanyamaza ikiwa hatutatoa shukurani kwa serikali kutusaidia. Alafu kitu kingine ambacho kwamba nataka nikizungumzie ni kuwa twataka tuombe msamaha kwa watu wa Kwale, watu ambao kwamba walikuwa wamekuja hapa kutusaidia kuzika mama, lakini palikuwa na tusomfahamu. Programu ilikuwa sio ile ambayo kwamba tumepanga, na programu ikawa si nzuri sana. Kwa hivyo palikuwa na mambo ya vuta nkuvute, watu hawakuwa na raha. Hasa twaomba msamaha kwa gavana wetu Bwana Salim Mvurya ambaye kwamba alikuwa hapa. Twaomba msamaha mkubwa kama familia ya Chidzuga kwa seneta wetu Bwana Issa Boy alikuwa hapa. Twaomba msamaha pia kwa women rep wetu Mama Zulea alikuwa hapa, na viongozi wote wale ambao kwamba walikuwa hapa wamekuja kwa mazishi, lakini kwa bahati moja au nyingine hawakupata nafasi ya kuzungumza, kusema yao kufuatana maisha ya mwenza wao, kiongozi mwenza wao ambaye kwamba alituacha.
Ningependa kutoa shukurani kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa kujitokeza waziwazi na kusema na sisi wakati huu wa msiba wa mama. Hatuna la kukupa ila kukuombea Mungu. Na vile vile kwa mawaziri, viongozi wakuu serikalini, wote waliopata fursa ya kuja kujumuika nasi katika kumsindikiza mama katika safari yake ya mwisho. Vile vile gavana wa Kwale, viongozi wa kisiasa kutoka maeneo bunge na kaunti ya Kwale na wale kutoka kaunti zingine hapa nchini, madirekta wote waliofika, tunaambieni shukrani sana kujiunga nasi katika kumsafirisha mama na kufanikisha shughuli yake kwenda salama wa salimini. Kwetu ni asante, asante, asante. Lakini vile vile tungependa mtunie radhi kwa yale ambayo yalitokea, ambayo pengine kwa sasa yamezua mjadala tofauti. It is unfortunate that some people decided to use my mother's, Honorable Zainab Chidzuga's platform to gain some political mileage or maybe kudunishana hapa na pale. Hayo hayakuwa maazimio yetu wala haiko katika miongoni mwa mipangilio yetu. Letu ni moja, kama mama alivyokuwa hai, Mheshimiwa Zainab Chidzuga alikuwa mtu wa kupenda watu, wa kukaribisha kila mtu. Na watu wa Kwale wote wanamjua Zena mheshimiwa vizuri sana. Milango yetu hapa nyumbani iko wazi, ambapo popote pale tutakuwa. Wananchi wa Kwale mnakaribishwa wakati wowote, muendeleze uhusiano ule mwema ambao tumekuwa nao nanyi kupitia Mama Zainab Chidzuga. Na vile vile wale ambao kwa kule nje wanatufungulia milango, vile vile tunawasihi milango hiyo isalie vile vile wazi, isifungwe kutokana na semi hapa na pale ndogo ambazo hazikustahili kufanyika. Kwetu ni poleni, kupotea njia ndio kujua njia, iliyotokea yashatokea, tugange yajayo. Kwa hiyo tunawaomba Wakenya na wananchi wa Kwale mtupe nafasi na sisi tuweze kumomboleza mama yetu, tuweze kumomboleza mama wa Kwale, kipenzi cha wengi, Akumbukwe kwa wema wake, kwa usaidizi wake, kwa kuunga watu mikono, kujenga taifa na maendeleo, wala asikumbukwe na yale ambayo yalitokea jana, ambao wengi wetu pia tulishangaa. Kwa hivyo poleni, tuko pamoja na tutatembea safari hii sote pamoja. Kwa niaba ya familia yangu na wale wote wako hapa, kama mnawaona wajomba zangu, baba zangu, kaka zangu, dada zangu, tunasema poleni na Mungu awabariki.